Wanasema kutunza ni ngumu kama una stamina. Ndiyo, japo kutafuta ni kazi ngumu, ili kulinda unachopata ni kazi ngumu zaidi. Unataka kubisha kwenye hili, pitia maisha yako alafu jiulize kama ulichonacho ulistahili kuwa nacho. Matokeo ya hatua ya Yanga katika kombe la shirikisho Afrika ni wazi atapeleka kupanda kwa viwango vyake katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya uwanja. Kupanda huko kutaongeza ugumu katika utendaji kwa baadhi ya mambo klabuni, na hapo ndipo tutajua uwezo wa dhamira ya Engineer Hersi Said na Ghalib Said alimaarufu GSM kwa Yanga. Imekuja mapema sana kwao, sijui kama walijiandaa na hali hii, ila kwa kuwa imeshatokea hawana budi kukabiliana nayo. Unataka kujivunia vipimo vya uwezo, nia na dhamira Engineer na GSM kwa Yanga? Twende taratibu na ninaahidi nitakufikisha panapostahili. Ugumu katika kulinda watu muhimu. Yanga sio moja katikati ya klabu kubwa za muda wote Afrika, na pia haipo katika klabu zenye matumizi makubwa kwa wachezaji hasa wala top players kama zilivyo klabu kadhaa za kaskazini, kusini na baadhi za maeneo mengine. Hivyo ni lazima kujua kuwa watapata shida katika kulinda wachezaji wake waliozivutia klabu kubwa. Pia ni wazi kuwa Nabi na watu wengine katika benchi la ufundi wanatazamwa vyema sana na wenye nguvu zaidi. Hiki ni kipimo cha kwanza cha viongozi wa Yanga chini ya injinia. Ugumu katika kusajili. Baada ya kulinda watu muhimu, ni lazima klabu iongeze watu. Ni wazi kuwa Yanga atapata shida katika kufanya ongezeko la wachezaji. Hii ni kwa sababu walipo kumewapandisha. Hadhi ya Yanga imekuwa katika macho ya watu wengi. Ni lazima Yanga wajiandae na ugumu katika kuwapata wachezaji watakao wahitaji. Klabu zinawauza, zitaweka dau nene wenye mikataba. Pia mawakala na wachezaji watataka maslahi makubwa kwa ajili yao. Kipimo hicho wajiandae. Maamuzi sahihi. Walipofika Yanga panawalazimisha kuwa na klabu kubwa, wanataka au hawataki. Klabu nyingi zinakwama katika maamuzi ya kuzipeleka nchi ya ahadi. Maamuzi sahihi katika usajili na shughuli nyingine za kila siku ni muhimu sana. Hapo ndipo watoa maamuzi huchukua nafasi. Kama hawana dira, klabu hupotea. Biashara mpira. Yanga inapaswa kuhakikisha kuwa inaifanya biashara mpira. Haiwezi kuishi kwa kununua pekee huku ikiiachia wachezaji wake bora waondoke bure, hasa nyakati ambazo wachezaji wake wengi wanatamaniwa na wenye nazo. Ni lazima pia klabu iongeze vyanzo imara vya mapato. Engineer Hersi Said hawezi kuikwepa biashara mpira kama kweli anataka kuifikisha Yanga nchi ya ahadi. Muundo na mfumo imara. Nia na dhamira halisi ipo mioyoni mwa mtu. Nia na dhamira ya wazi ya Injinia na GSM ni kuifikisha Yanga katika eneo ambalo haijawahi kufika, kwa sababu ni wasomi wana mipango mizuri, uelewa wa uwekezaji na pia amezungukwa na watu sahihi. Ila ni lazima Engineer Hersi hakikisha anatengeneza miundo na mifumo imara itakayodumu hata nyakati ambazo hata kuwepo yeye wala GSM. Huwa inasikitisha sana kila tunapokumbuka kuwa tangu zamani klabu hizi zilikuwa chini ya matajiri wakubwa na wenye elimu kubwa, ila mpaka leo hazina chochote. Nyakati za kukaribia na kukifikia kilele ndizo hupoteza wengi, ndipo majirani zao walipoangukia na ndipo tutakapowapimia na wao. Asisahau pia alituahidi uwanja.